Naam, hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nimetuma ujumbe huu ni kibaraka cha umma ambaye leo nimetembelea kunako jiko la wamama. Leo nimetembelea kunako jiko la wamama. Ni lazima tuipane kwanza siri yenye kuwa ndani ya jiko hata kwa moja mbili tatu, ili ni channel yangu namba moja kutokana na tafsiri za siku za leo na mwelekeo wa siku za leo. Maana hapa unaona ni jikoni. Ndio hapa ni jikoni. Hapa kuna kijiko kikubwa cha kupakulia mchicha na kuna sufuria pale. Ndio hapa kuna ufagio. Ehe, hapa kuna ufagio. Naam. Pia hapa kuna dumu. Kuna dumu. Kuna dumu hapa inaitwa bidon. Unaona na masahani iko nasukuliwa pale, lakini nakuletea mfumo huyu ili tu tuambatane pamoja, tufatane na darasa la leo. Darasa langu la leo liko hapa kunako huyo mti. Huyo mti kwa lugha lako unaita aje? Huyo mti kwa lugha lako unaita aje? Huyo mti sisi tunaita kama mwiko, lakini tafadhali sana ukifata Swahili kubwa kabisa nyakuwa hapa ndani ndio jina lake linaitwa mwiko, lakini wengine wanaita mpigio. Naam. Wengi wanaita mpigio. Sasa kuita mwiko, mwiko unakuwa na jambo la kwanza, inatafsiri kwanza. Ingawa ukisema mwiko inaweza kuwa ni sheria ambaye inakuja kunako yule mfanyakazi, anampatia mwiko yake, yani anampatia miko, yani sheria asubuhi hivi. Sasa huyo mimi naongelea ni mwiko wa jikoni. Naam, Kibaraka anakuja naongea kwamba ndani ya mwiko huu kuna mengi sana. Tizama kwa kujua kwamba ni mwiko wa kupigia chakula. Hapo niko kunako jiko kabisa, moja kwa moja jiko hapa wanataka kukoroga ni uji. Ehe, fata chaneli hizi kwa vizuri kabisa na kuisambaza. Lakini kabla ungali ni mwanzo wewe kipenzi changu wa kusikia machaneli zangu ya Dr. Abdilaziz, fanya alama za kujumuisha 243 99 211 27 27. Na kuja haraka haraka ili nikujulisha kwamba katika siri ya mti huu, katika siri ya mti huu ambao unaitwa mwiko, hata zama wazazi wetu walikuwa na desturi sana ya mama kumkataza asikuwe na mwiko yani akisha kufanya kazi asiache mwiko nje, wala asikuwe akakuwa na mwiko lazima kisha kupiga ugali. Hata wengine wanasema usilambue kule kumwiko. Mwiko na sheria nyingi. Nikakwambia leo ndugu yangu, utaona ni maajabu kabisa inatokana na mwiko. Hapa hapa jikoni ndio tungali. Mwiko kama vile unaitwa mwiko, mwiko una haki ya kuwapiza na mtu ananasibika. Moja, mwiko unakuwa zama zile mtu akakupiga mwiko, yani anakuuia nguvu. Ehe, mbili, mwiko hata ukikuwa na gari lako, kapande tu kadogo ka mwiko kaweka kule kunako gari nazo kufanya maajali na nini, utafika salama. Lakini nakuja moja kwa moja maajabu ambayo inapatikana kunako mwiko. Moja, jambo la kwanza, mwiko unafunga wachawi. Mbili, kufukuza siafu nyumbani. Tatu, kuwapiza kichawi. Yaani mwiko na haki unaapiza kichawi. Kuwapiza naye ni kufanya hivi, ingawa mchawi alinasibika kwako. Alinasibika kwako. Ehe, anakosa cha kufanya, anakosa akili, lakini ukampiga mwiko akili inarudia. Sawa sawa. Sasa kwa kufanya sasa, kwa sababu ya kutumia mwiko, na kuja hapa niongee hata mbili kuhusu habari ya kwanza. Mwiko kama mwiko, ehe, Ukarupuka rupuka sana, ukakuwa na rupuka rupuka, ama ukakuwa unarupuka. Sikiliza Swahili ile, unarupuka rupuka kimanuizi sana. Attention, usiwe na rupuka mbele ya watoto. Hata mtoto unamwambia kama we mtoto utaona, unakamata mwiko unapiga kumiguu kumavuti yako, lazima ataona. Mama zangu, muepuke kuwapiza watoto kwa mwiko. Jambo la kwanza. Na jambo la pili, hata mume wako au mke wako akakubebea kitu, mnafanya ubisi. Lakini darasa sikupenda kulisema sana kwa sababu kuna watu wengine hawana wingi wa subira. Mnatetea kitu sana, baada ya kutetea kitu mpate muafaka vizuri. Sasa inaendelea magomvi mpaka sasa mmoja wenu anasema kwamba basi kama ni mimi ninasibike nikamatwe, na kama ni wewe ulinifanyia hivyo kama unakamata ule mwiko unavunja kumguu wako, lazima moja kwa moja utaona hakupita siku mtu atakuwa ananasibika. Naam, nakuja kunako sita, mwiko kwa wale ambao wanazulumia watoto wao. Ulikuwa na mtoto alafu mke wako anakwenda naye, unamlazimisha rudisha, amrudishe mtoto, anakataa, anakwenda nao. Una haki waapize. Kama ni halali yako, haukuchanga na mtu, ni halali yako, haukuchanga na damu ya mtu. Wewe utafanyaje? Utachugua uchafu unatokana na mwiko. Ni hatari sana, mwiko ni balaa. Uchafu unaparua mwiko kidogo, unapata uchafu wake, unapata ule unga wake kidogo, unachanga na kivumbasi, unachanga na katundula, unachanga na lwenye, ni mti moja tu. Alafu nenda kwa nao kichuguu, ukamate mwiko, weka pale chini, alafu uchome, uunguze mtoto huyu. Nuia vizuri, mtoto wangu asile, asilale, asinyonye, asikae, yani alete mazuru zote. Kama ni wima usimame wima, aliye mpaka nimuone hapa. Lazima ukachoma, vitamkuta japo iko nchi gani, watakuita kuja ubebe mtoto yako. Kumbe kwa hivyo naona kama nitaleta channel yangu ya pili kutokana na mwiko. Kunako channel ya pili tufuatane pamoja, lakini ukisambaza kwa namba hizi bila kuweka roho nyongo, sambaza tripo hizi waokoo wengi. Mwiko una mengi hapa, nabaki na mwiko unatunza, unaponesha sana warevi wa pombe. Mwiko unasaidia sana kama vile tulivyozungumza kunako mwanzo. Ukiwa na gari lako linafanya ajali ajali, lazima tumia mwiko, utakuta mambo itakwenda sawa sawa biiznillah. Na kuaga kwa kutuma salamu zangu, muwasaidie wajane, muwasaidie wanyonge, muwasaidie wamaskini, muwasaidie walemavu, muwasaidie wale wenye kuonelewa bure, pamoja na mayatima. Kibaraka wa umma, piga namba wa kuwasiliana naye, alama za kujumuisha na aga namba iko pale juu. Ni lazima tutakuwa pamoja kwa mawasiliano. Na salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwiko, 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 mwiko.